I hope uko fine kabisa mtazamaji wa 69 Media. Karibu katika kipindi cha Love Zone. Utakuwa nami Sweet Lady, ila jina bwana pana zangu ni Rebecca Shembilu.
Mimi wananifahamu kama Deo Mpemba, ukipenda niite Mr. Love Zone ama Kisiki cha Mkroni.
Ehe. Mtazamaji wa 69 Media bwana, leo tuna mada fulani hivi kabambe sana. Nasema je, ni sawa mwanaume kumpa hela zote mwanamke apange matumizi? Haya sasa, kisiki cha mkoloni, wewe sasa ndo mume sasa, jibu hilo swali kwanza.
Mimi ndio baba wa familia.
Ni sawa.
Kwa upande wangu si sawa.
Kwa nini?
Kwanza mimi hata nikioa, mke wangu hapaswi kujua kama ninafanya kazi. Hapaswi kujua kabisa hata ule mshahara ninaolipwa. Mimi jukumu langu kama baba wa familia ni kutimiza majukumu yote ya familia.
Mhm.
Kama chakula hamna ndani kinunuliwe, nimhudumie mwanamke wangu, avae apendeze, sio anaomba hela na mnyima, hapana.
Ehe. Ehe. Unampa.
Lazima nimpe, nimhudumie. Hilo ni jukumu langu.
Kwa hiyo unataka kuniambia sasa unakuwa kama vile watu wanaotokea ni pwani pwani, na ila sasa kutaja hilo kabila ni kwamba wanakuwa wanaenda wenyewe sokoni, mwanamke anakuwa ndani, ndio utakuwa wewe.
Hapana, sio kwenda sokoni. Kuna baadhi ya vitu ni jukumu langu hata kununua, kama mchele na ujua.
Maana
Kama mwanaume, huu mzuri, huu si mzuri. Mafuta yanajulikana kabisa, unga unajulikana. Kuna vitu vile vidogo vidogo mwanaume anaweza akavifanya, lakini kutoa hela ya matumizi kumpa mwanamke, kuna upande mwingine lazima umpe hata kidogo, 50,000 inaweza kukava mambo madogo madogo kama karoti, nyanya, vile unampa mke wako ndo aende sokoni. Sio hela zote za mshahara zimetoka pap unaenda kumkabidhi mwanamke wako.
Mimi
Kitu iko hapana kwa wanaume.
Kwa nyie ni hapana. Kikao chenu kwa kinasema hapa.
Mi kwa upande huo hapana kabisa.
Mimi nasema ni sawa, inawezekana.
Ni sawa.
Kwa sababu kama yani ni ushasema ni mwanaume na mwanamke ambao tayari wapo kwenye mahusiano, kwa maana hiyo wanaaminiana, kuna ushirikiano, kuna upendo.
Kabisa. Na ukute hapo wameingia kwenye ndoa, ujue wakishaingia kwenye ndoa wanakuwa mwili mmoja.
Na Ina hivyo na kawaida ipo hivi, pesa ya mwanamke inatumika pale ambapo baba anapata ulemavu wa kudumu.
Ila pesa yangu mimi ya mwanaume ndo inatakiwa ikave kote.
Kisheria kabisa. Kave kote. Ila pesa ya mwanamke, mimi pesa yangu itatumika kisheria, yani kisheria zaidi, tukienda kwenye kisheria, lakini tukienda kwenye kiuluma uluma tutasema kwanza haki yote, yani haki yote ni sawa. Lakini kisheria kabisa hivi ni kwamba hivi mwanamke pesa yake itatumika pale ambapo baba anapata ulemavu wa kudumu.
Aya, mfano mwanaume siku hiyo anakosa hela. Je, mwanamke wangu wewe utaweza kunihudumia ama kuihudumia familia?
Ndio maana nakwambiaje, tukienda katika upande wa huruma huruma, yani sasa tuoneane huruma, tusaidiane majukumu, mwanamke anatoa.
Huruma,
Sasa hivi baadhi ya wanawake ndio wanalisha familia zao.
Kweli. Na hiyo kuna baadhi zingine unakuta ni siri, unakuta mwanamke anaifanya ni siri. Lakini unakuta kuna mwingine mwanamke ile siri anashindwa kuivumilia, anaamua kuwapa mashoga zake faida.
Kwa sababu gani? Sio faida.
Na pale unakuwa unamdhalilisha mwanaume wako ujue.
Yani sisi wa
Lakini endapo utakuwa wewe umeitunza ile siri, we ni jembe wewe mwanamke.
Ndiyo, ni kweli. Unajua hata kupata mwanamke ambaye ni msiri ni jambo zuri sana. Ila sasa sisi wanawake asilimia kubwa sana saikolojia yetu inasema kwamba hivi mwanaume atamlinda mwanamke wake kwa pesa, mimi nitakulinda wewe kwa maombi. Kwa sisi tumezoea yani hivi mwanaume atatoa, mimi ninapokea. Okay.
Kutoa sio zote, lazima tuwape kidogo.
Kwa nini hizo nyingine wanapeleka wapi?
Sio zote. Zingine zitakava mambo mengine.
Kama yapi ambayo mimi ada za watoto?
Ada za watoto.
Lakini hapana, inabidi
Kama tulikuwa tumepanga, usikute mimi hapo nikawa nakwambia bwana mke wangu bwana, twende tukanunue eneo sehemu fulani. Tunaenda tunanunua eneo. Aya, mke wangu bwana, tunaanza ujenzi, kasimamie. Wewe unaenda pale unasimamia. Lakini unakuta kuna wanawake wengine sio waaminifu kwenye upande wa hela.
Hata mainjinia yenyewe sio waaminifu.
Lakini kama umeingia mkataba na kampuni, kidogo uaminifu unaweza ukawepo kwenye baadhi ya makampuni.
Lakini jamani, yani kikawaida hata mwanamke kwa mfano mimi sasa, mimi ni mwanamke wako, nakwambia mpenzi, naomba shilingi 5,000. Wewe akilini mwako fanya hivi, ingia kwenye wallet yako, toa shilingi 10,000.
Ni dabo.
Umenipata? Yeah.
Wewe unaniomba 5,000?
Inabidi unipe 10,000. Yaani inabidi ujiongeze.
Kwa nini ulishindwa kuniomba kwamba bwana mume wangu na shida 10,000, ukanyosha maelezo moja kwa moja?
Ah, inawezekana ndio. Inawezekana ndio ni kweli kwamba nina shida ya shilingi 5,000. Ila wewe kama ila kama wewe mwanaume, yani mwanaume sasa mwanaume kabisa ambaye unajitambua unaweza yani wewe unaweza kujiongeza, inapaswa unipe mimi shilingi 10,000.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa sababu mimi si kwamba vina shida buku afu kanigea hiyo buku, inabidi unigee 2,000, 5,000. Yaani ni hivyo, yani kikawaida inabidi iwe hivyo yani. Mwanaume inabidi ujiongeze.
Nijiongeze.
Ujiongeze. Sasa yoyo imagine kwamba una mpenzi wako.
Mhm.
Huyo mpenzi wako wewe unamuonga shilingi 20,000. Lakini pia kuna mwingine anayemuonga 100,000. Kuwa mkweli. Utaachika uachike?
Lazima uachike, lakini kwa upande mwingine wanaume, kuna unakuta mwanamke wako hana ile roho ya kuomba hela,
Na sasa. Wengine kuomba hela jamani.
ameshazoea yale mazingira ya aliyolelewa yale na familia, anashindwa kuomba hela.
Yaani mwanamke
Kwa maana wewe mwanaume ndio unatakiwa ujiongeze, bwana mke wangu, shika hii 20,000 au 30,000 kwenye matumizi yako kidogo,
Ikiwezekana nimelala asubuhi, nimelala zangu usiku, asubuhi nimeamka, nikute miamala basi imesoma. Mama mtu nimekutumia shilingi 20,000 ya vocha.
hadi 20,000 kutumia mimi mwanaume, wewe unashindwa kweli mwanamke wangu? Unakaa nyumbani ama unafanya kazi na wewe?
Inategemea, maana baadhi ya wanaume wapende wanawake wao wafanye kazi. Ingawa wanakosea kwa upande mwingine.
Kwa upande mwingine hiyo lazima wakosee.
Mwanamke, kwa sababu mwanamke, yani mwanaume kama unampenda kweli mwanamke wako, kipindi ambacho unatakiwa kumwambia usifanye kazi ni kipindi ambacho ana ujauzito.
Mm. Kabisa. Iko ni muhimu.
Hapo ndio mwambie usifanye kazi, na kile kipindi ambacho cha mwanzoni kabisa akiwa analea yule mtoto aliyejifungua.
Tena kama kipindi hiko ana mimba, ama amejifungua, kama wewe mwanaume lijali kabisa, unatakiwa umtafutie mfanyakazi au anamsaidia kazi ndogo ndogo pale.
Lakini baadhi wengine hawaamini wafanya kazi, basi kama unaweza mwanaume kuzimudu unafanya wewe.
Sasa kila kitu nifanye kazi zile za asubuhi, nimwache vizuri afu niondoke kazini.
Inawezekana ni upendo.
Ndio ni upendo, lakini kuna baadhi inabidi bwana umwache pale, mtafute mfanyakazi, mdada wa kazi aje amsaidie, ama ndugu upande wa mume waje, ama wa mwanamke wako inabidi aje pale amsaidie.
Hiyo ni sahihi kabisa, lakini ndio hivyo. Hasa mimi ambapo labda nitakuwa nimelala nimeamka nakuta muamala shilingi 20,000 kwamba ananiambia hiyo kwa ajili ya vocha. Kikweli mimi yaani sisi wanawake tunafurahi, tunapenda hela jamani, hakuna mtu ambaye hapendi hela.
Mm. Ndio mnapenda hela, lakini mnazidisha.
Hatuzidishi matumizi yetu. Yaani umeona hapa nilipo hapa kuanzia juu mpaka chini, kila sehemu inahitaji gharama.
Mm.
Kichwa inabidi nisuke, nyusi inabidi nipake wanja, kope nitapaka maskara.
Asante.
Ni pesa hiyo maskara, maana inauzwa.
Pesa. Lazima hapo pesa.
Lips zangu inabidi nipate lip gloss, lip shine nini hivi yani. Umeona uso wangu hapa ni makeup, pua yangu mtaba wengine kuna baadhi ya wanawake wametoboa hapa. Inabidi apate kipini, sikio inahitaji heleni, shingo inahitaji cheni oni, kifua kinahitaji brazia.
Mm.
Kwa hiyo mwanamke yani ana matumizi mengi kuliko wewe.
Ila kuna baadhi ya vitu unaweza kama mwanaume wewe ukavifanya.
Kama
Kuvinunua kama nguo, umeona nguo kabisa unajua hii inamfaa mke wangu akivaa anapendeza, unanunua. Lakini kuna baadhi ya vitu huwezi kuvifanya,
Kama vipi?
kama kwenda kununua shadow ya kumpaka mke wako.
Inawezekana?
Mimi nitajuaje hii ni OG ama hii ni fake? Hivyo bora nimpe mke wangu hela akatafute mwenyewe.
Hapana. Si baadhi ya, unajua unabidi umfanyie baadhi ya vitu umfanyie kama vile surprise.
Mm-hmm.
Unaenda zake dukani unanunua cheni nzuri. Duka unajua yani duka ambalo lenye urembo sasa kujitosheleza.
Mm.
Unanunua kila kitu, unaambia dada, wewe si mwanamke, unajua vile vitu ambavyo wanawake mnatumiaga mpaka ba mdomoni nini hivyo, unamuelezea. Dada nafungashia. Mimi naamini hawezi kukudanganya kwambia hiki cha kupaka sio wapi ya kugea. Yaani anakupa saa vyote kabisa kwamba ni hivi ambavyo sisi tunatumia. Sasa hapa unaviangalia. Kweli nikienda pale chumbani pale kwa mke wangu naona sasa vitu vyote vipo. Kwa hiyo unanunua, ni jambo tu la kawaida. Yaani hata kumnunulia mwanamke wako brazia, sijui andawe, ni jambo la kawaida. Ni mwanamke wako, nyie ni mwili mmoja.
Ni mwili mmoja. Alafu kuna mambo
Kwa hiyo hata kumpa mwanamke pesa yote kwa ajili ya matumizi ni jambo la kawaida.
mshahara wangu wote ninaopata nikupe wewe mke wangu kweli?
Unipi, ila ni hivi, unajua kuna kahali fulani hivi sisi tunakisikia pale ambapo mwanaume wangu amepata mshahara mwisho wa mwezi, tumekaa ndani chumbani labda au sebreni, Sana sana maongezi ya wanandoa yafanyikaga chumbani.
Mm. Chumbani kabisa.
Ehe, pale labda kuna meza yetu pale chumbani, nasema hivi, wewe sasa unaniambia hivi, mke wangu 800,000 hapa mshahara wangu, tunafanyaje?
Ah, siwezi kukupa yote.
Furaha kubwa sana, furaha.
Kwa sababu kama hapo mimi nitachokifanya bwana, kuna 300,000 hii hapa.
500,000 wote unaenda kuonga nje.
Sio ya kuonga.
Unafanya unapeleka wapi?
Hapo kuna matumizi ya kwangu, kuna mambo ya kulipia kama kodi ama ujenzi,
Mkisha kuwa wote lazima matumizi yenu muyaorodheshe kwamba kila mtu anajua matumizi ya mwenzio. Inaonyesha kwamba hivi mke wangu mimi mwisho wa mwezi lazima akasuke nywele za 50,000.
Hapo bwana mke wangu bwana, kuna hela kiasi kadhaa imebaki hapa. Hem, tukae chini tupige mahesabu. Tunafanya ifanyaje hapa?
Lakini mimi naona ni sawa pia mwanaume kuchukua pesa zako ule mshahara mwambie mke wangu tunafanyaje?
Msidanganyike wanaume.
Sio kudanganyika, ni upendo.
Ndio ni upendo, lakini sio hela zote.
Kama sio la zote, kwa maana hiyo wewe umwamini au kuna sehemu labda usipeleke. Kwa sababu ni kama ni mshahara wako ni 800,000, labda mshapanga hivi kwamba kila mwisho wa mwezi mnatuma labda upande wa mwanamke 50,000, mnatumia kama vile wazazi labda kulipia tu bili za maji nini, bili za umeme hivyo, umeona?
Hamna.
Afu 50,000 nyingine labda mtuma upande wa pili, umeona? Hivyo hiyo ni jambo zuri. Kwa hiyo yani ni kawaida tu, yani kwamba ukishakuwa na mahusiano, ukishakuwa tu yani ukishakuwa tu kwenye ndoa, lazima vitu vyenu muwekeane wazi. Yani hakuna cha kuficha.
Wanashindwa.
Mshakuwa tayari mwili mmoja.
Hapo ni mwili mmoja, lakini kuna vitu vingine lazima havita balance.
Hapana. Yaani hata mwanamke naye sio mbaya akisema mume wangu pesa hii hapa mimi ya mshahara, nayo kika pesa yako pale, tunafanyaje? Wewe tukanunue kiwanja. Sasa wewe unasema kwamba katika mshahara wako labda 800,000 500,000 uweke pembeni, unapeleka wapi?
Tunapanga matumizi.
Yaani kama ni mimi na nisigundue. Nisigundue maana utanieleza unapeleka wapi hizo hela zote? Una save ili iweje? Kwa ajili ya nini?
Na sevu kama tukitokea tatizo lolote, hela inakuwepo. Bwana mke wangu tatizo limetokea, naenda navuta.
Kumbuka katika mipango yetu yote ambayo tunaifanya kimaisha tunaweka sasa kwamba mke wangu, wewe sasa niambia ba mpenzi, kadi yetu si ndio hii kadi hii ya benki ya NMB kwa ajili ya kuhifadhia pesa tu za zile za dharura, labda mtoto akiumwa. Unajua wengine hawapendi kutumia bima. Ehe. Hivyo yani kifupi hivi mahusiano ni uaminifu, upendo, ukweli pia na ushirikiano. Na pia unabidi uwe muwazi ukishenga.
Ushirikiano kwenye ndoa
Sasa unaingia kwenye mahusiano afu sio mkweli, sio muwazi, yani huna upendo wa kweli, sio mvumilivu, mahusiano hayawezi kudumu.
kabisa. Lakini kuna upande wengine wanawake hela unakuta kuna familia zingine hawana vile vipato vya mwezi, lakini unakuta ana kile kipato cha kupata kila siku.
Sawa.
Lakini anakuta anaacha, anapata kipato chake kile cha kila siku, lakini unakuta mezani lazima aache hela. Lakini unakuta mke wake aliziki na ile hela anayoacha, anakwambia ndogo, na ukute ndani ya hiyo hiyo hela anayoiacha unakuta mwanamke mwingine anacheza vikoba huku.
Kabla hujaingia naye kwenye ndoa, inabidi sasa ujue huyu mwanamke ambaye unaingia naye kwenye ndoa ni wa design gani.
Anapenda hela ama hapendi hela,
Mvumilivu? Hapana, hakuna mwanamke ambaye hapendi hela. Wote tunapenda hela.
ila kuna wengine wamezidi.
Sawa, inawezekana tumeziana labda viwango, lakini hivi inabidi ujue sasa mwanamke wangu yukoje. Ana tamaa, mvumilivu, mkweli, muwazi. Yaani hivyo inabidi, yani msiri, yani hivyo inabidi umchunguze. Unajua kuna kile kipindi cha kwanza cha mahusiano inabidi muwe mnachunguzana tabia zenu. Ingawa wengine wanakuwa wanazificha, lakini ndani ya miezi mitatu utakuwa ushazijua. Umeelewa? Kwa sasa unajua sasa kwamba huyu mwanamke sio mvumilivu, ana tamaa, unamchukua ili weje, unamwacha, unaachana naye. Ila kikawaida au kisaikolojia zaidi, mwanaume ana asilimia kubwa sana ya kumbadilisha mwanamke wake vile anavyotaka. Labda alikuwa labda ana tamaa tamaa, anaweza akamuelimisha mwanamke akaacha tamaa. Labda pia mwanamke huyo huyo labda ni sio mvumilivu, anaweza akamuelekeza bibi uwe mvumilivu, kwa sababu unajua sisi wote pesa tumezikuta, hakuna aliyezaliwa na pesa. Ingawa hospitali ukizaliwa tu inabidi wazazi wako watoe pesa ili uweze kutoka hospitali, lakini tumezaliwa bila pesa. Yaani tulivyokuja hapa duniani hatukuja na pesa. Umeona kwa kabisa unajua kwamba mwanamke wangu naingia naye kwenye mahusiano ni yukoje, wa design gani? Sasa kama sio mvumilivu, wa nini? Unamwacha kwa sababu ndio ni uvumilivu.
Ndoa ni uvumilivu.
Ni hivyo. Kwa hiyo ni sawa kabisa mwanaume kumpa mwanamke Pesa ya matumizi, kupanga bajeti zote. Kwa sababu gani? Mwanamke ni kama vile waziri wa mambo ya ndani afu mambo ya nje. Yaani hivi hata watoto wakiwa na shida ya madaftari nini, wanakuja kuniambia mimi naolezesha. Tukienda chumbani namwambia mume wangu 1 2 3. Na kama mwanaume labda hana kazi, mimi nina kazi. Watoto pale naambia haya, orodhesheni vitu baba yenu akanunulie. Umeona? Najua mume wangu ndio hana kazi, lakini wakishaorodhesha pale watoto pale, naenda chumbani naambia, naongea sana mume wangu, kuna 1 2 3. Najua mume wangu una kazi. Kwenye kabati pale kuna 100,000, chukua itatosha, au kwenye kabati pale kwenye benki katoa 200,000, kawafanya watoto matumizi. Watoto wanakuwa hawaelewi chochote. Hapo mpaka hapo nini? Hapo mpaka hapo mpata mwanamke ambaye ni msiri na mwenye upendo.
Kabisa.
Yeah.
Mtazamaji unaweza uka-comment kuhusiana na mada hii ya leo ambayo inasema ni sawa mwanaume kumpa hela zote mwanamke apange matumizi ya ndani? Je, ni sawa ama si sawa? Dondosha komenti yako kupitia kwenye mitandao yetu ya Instagram, kule tunafahamika kama 69 Media, lakini kwa upande wetu kule wa YouTube tunafahamika kama 69 Media Pro. Unaweza pale ukabonyeza alama ya kengele ukawa mwanafamilia kabisa, na kupata zile taarifa zote na vipindi vyote vinavyoendelea hapa. Langu jina naitwa Deogratias Mpemba, ukipenda niite Deo Mpemba, ukipenda niite Mr. Love Zone.
Langu jina ni Rebecca Shembilu, ila wengi sana wananifahamu kama Sweet Lady.